Ndio nilipita kwa jana.
Mwenyekiti, labda mimi nichangie. Tarehe 27 mwezi wa 10, tarehe 24 anakabidhi mradi. Hizi siku chache si nasema inatakiwa 60%.
Na inatakiwa iwe 60% sasa hivi.
Sasa alikuwa kazi katika kumaliza.
Ya mradi.
Yaani kwamba ana uhakika kwamba atatekeleza ndani ya muda huo au mtamuongezea tena muda kwa sababu ya mvua.
Aha, hapana, mpaka tutakapokuwa tumefika mahali pa kujiridhisha kwamba hapa ni kweli na sababu ya kuongezwa muda, huwa tuongeze hivi hivi bila sababu za msingi.
Na utekelezaji wa hiyo barua mliomwandikia ni ya muda gani? Kwa sababu kama mmemwandikia na utekeleza lini, anatakiwa ameshaanza kazi.
Tumemwambia atakapokuwa ameipokea tu tunaweza kumhesabia muda kwamba
Sasa mnatoaga muda gani wa hiyo barua?
siku 7.
Mpaka sasa hivi na siku ngapi?
Nimempa siku 7. 2.
Siku 2. Kwa baada ya siku 7 maamuzi ni kwamba anaachia, anapewa mtu mwingine.
Tulimpa hayo maelekezo kwamba kama tuonyesha response nzuri tunaweza tukachukua maamuzi ya ku terminate mkataba.
Na tayari mmeshampa fedha kiasi cha kuanzia.
Hapana, bado.
Kwani
Manake mmesoma Nyakaduha Mitakuja, lakini kuna Kamuhanga Ibisabageni na Kamuhanga Blengeti Nyakaduha Mitakuja. Ni yeye tu mkandarasi.
Mkandarasi ana barabara mbili. Barabara ya kwanza ndio hii inaanzia Kamwanga mpaka hapa Ibisabageni. Barabara ya pili inatoka pale Kamwanga inaenda mpaka Mtakuja, inaenda mpaka Nyakadua.
Na muda wa kukabidhi ni ule ule mwezi wa 4.
Anataka kamilisha kazi mpaka tarehe 24 mwezi wa 4 hizi barabara zote mbili.
Ameshafeli.
Tafuteni mtu mwingine.
Alishapitisha hata mara moja kukwangua. Ishakuanguliwa.
Kuja ile mwezi wa 11 hali ilikuwa sio nzuri. Sasa hivi kidogo ndio inaanza kukaa vizuri.
Alianzia barabara Kamwanga Nyakadua ile. Kwa akajenga makavati na akamfanya tu sehemu ndogo.
Kwa halmashauri, kwa wilaya yetu kuna pahala na mradi mwingine tena au ni hii?
Kwa hiyo jamaa, mradi huu tu mmoja.
Ni hizi
Shauri kidogo kwa samahani. Labda mimi ni shauri kidogo. Mwenyekiti, kwenye ziara yako hii na ile ambayo ilipita, pamoja na kutembelea maeneo mengi, lakini tunapata muda wa kujifunza sisi kama viongozi, na wakati mwingine lazima tuzungumze friendly na ile kushauriana. Tumezunguka kwenye kada nyingi za afya, za maji, za barabara na maeneo mengi, lakini ukweli wa Mwenyezi Mungu kwenye upande wa barabara kwenye halmashauri yetu kuna changamoto. Kwenye maeneo yetu ambayo tumepita kwenye mashule, tumepita kwenye maji, makamu mwenyekiti uko hapa. Yaani kwenye kipande kinachoitwa TARURA na barabara zao zipo changamoto. Wakati mwingine tuwe tunaambizana ule kweli. Sasa sijui aidha ni kwa sababu aidha ya usimamizi wa kwenu au labda kwenye mnapofunga ile mikataba kuna maeneo ambapo hamuwabani vizuri au wakandarasi. Kwa sababu haiwezekani mtu anakuja anaomba kazi na imani wanatenda wengi, si ndio? Sio mtu mmoja anashinda tenda, mnampa mkataba, anamaliza miezi mitatu kwenye sita haonekani. Alafu tunachukulia hizi tu kawaida jamani. Alafu tukifika hapa tupige story tu jamani. Mimi nahisi sio sawa. Mwenyekiti, sio sawa. Sio sawa kwa sababu ninyi pia mnatukwaza. Sisi hapa mwenyekiti amesema tukiwanzela pale. Na mimi wakati mwingine mwenyekiti tulikuwa tunatenda kwenye gari. Nakuwa nanyamaza sana kwa sababu unapata muda mwingi wa kujifunza. Amezungumza pale. Ninyi mkifanya vizuri, sisi Chama cha Mapinduzi tunaonekana kwa sababu ndo tumeunda serikali. Si ndio? Mkifanya vibaya mnatuharibia na sisi hatuwezi kukubali mtuharibie. Umesaini contract toka mwezi wa 10. Hata kama angelikuwa ni fundi wa nyumba yako mwezi wa 10 kweli, si unamfukuza? Kama kuna shida kwenye mikataba yenu rekebisheni. Unaenda mpaka katikati ya mkataba mnaenda kumaliza mwezi wa 4, si kesho kutwa hapa tu ndugu zangu. Hakuna hatua zozote ambazo ni karavati mbili. Kwenye eneo sisi ni wenyeji, unajua wengine ni wazaliwa wa Geita, wengine ni wenyeji. Tunafanya siasa, tunafanya mikutano, tunajua jiografia hili eneo. Engineer, maeneo uliyoyataja hata kama ingetokea miujiza ile ya kipindi kile cha mitume hawezi kumaliza barabara hii. Yaani miujiza ile ya mitume kwamba mnasali hapa inafunguka barabara, haiishi. Haiishi. Lazima tuambizane ukweli, haiishi. Sasa maana yake ni nini? Hamtubariki. Mimi nasema ukweli kabisa kwenye upande wa TARURA. Kaeni chini muangalie namna ambavyo mnaweza mkawasimamia wakandarasi. Inawezekana sio ninyi, lakini mikataba mnayoitengeneza inaweza ikawa inatoa gap kubwa kwa wakandarasi kuweza kufanya wanavyojisikia. Na pengine mnawapa watu ambao wataona mitaji.
Mtu anasaini contract, anamalize kazi Njombe ndo kujichange aje hapa. Sasa muangalie vigezo vyenu vya kuwapa kazi hao watu. Mtagombana na sisi muda wote. Na kwenye mazingira kama haya kwa kweli ikifika sehemu lazima tuambizane black and white.
Inawezekana unatuachaje ile mikataba ya kuandika unatuachaje?
Hii sio sawa. Hatuwezi kuja hapa kwenye mradi wa barabara ambao ulitakiwa uanze mwezi wa 10, tunafika hapa hakuna kibao, hakuna hatua zozote zile, alafu tukasema kidumu Chama cha Mapinduzi, tukaondoka. Wananchi wako hapa, fedha ni ya serikali, alafu na sisi ndo tunasimamia serikali. Tuseme hapa jana, ongeleni sana TARURA, Mungu awabariki. Hapa hakuna Mungu kuwabariki hapa, badilikeni.